Mbele ya nchi yenye nguvu kubwa duniani kuna kisiwa kidogo ambacho hakifikii ukubwa wa Cuba. Taiwan, kilomita 180 tu kutoka Jamhuri ya Watu wa Uchina. Inaishi akimtazama adui yake milele ambaye inashiriki lugha moja na uwepo wa ndugu kwa pande zote, lakini serikali tofauti za kisiasa. Upande mmoja wa mlango bahari huo, Beijing, inaongoza China kikomunist yenye watu bilioni 1.3 chini ya uongozi wa chama kimoja. Katika upande mwingine, Taipei inaendesha Jamhuri ya Kidemokrasia yenye watu milioni 23. Mzozo kati ya nchi hizo mbili ambao umedumu tangu mwaka 1949, ambao umezidi kuwa mbaya katika siku za hivi karibuni kutokana na ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, umenyima Taiwan kupata mashirika ya kimataifa na kuipa hadhi isiyojulikana na utambuzi mdogo wa kimataifa. Lakini baada ya miaka mingi ya uhasama na mvutano, Taiwan ilipata mkakati unaosaidia maisha yake ya kitaifa katika mzozo huo usio na usawa na ambao imeweza kuzuia uvamizi wa Wachina. Ni katika ulinzi unaojulikana kama ngao ya Silicon. Silaha ambayo hakuna mtu anayeweza kuiga kwa muda mfupi au mrefu kutokana na kiwango chake cha utata. Sekta muhimu ambayo inategemea kutoka kwa utengenezaji wa ndege za kivita hadi paneli za jua au kupitia michezo ya video. Ngao ya Silicon ni sawa na dhana ya vita baridi ya MAD, yani Mutual Assured Destruction, yani maangamizi makubwa ya uhakika. Kwa sababu hatua zozote za kijeshi katika mlango bahari wa Taiwan zitakuwa na madhara kwa Uchina kama zilivyo kwa Taiwan na Marekani. Kwa hivyo kwa kweli inazuia mzozo kuanza na kulinda eneo dogo kutokana na shambulio la kijeshi lililoamriwa na Beijing. Gharama ya hatua hiyo itakuwa kubwa si kwa dunia pekee, bali kwa China yenyewe, kiasi kwamba serikali ya Xi Jinping ingelazimika kufikiria mara mbili kabla kutoa agizo hilo. Ukweli ni kwamba serikali ya China imeshindwa kufuata nia yake iliyoelezwa kuchukua Taiwan kwa nguvu. Ikiwa ni lazima inaonyesha kwamba ngao ya Silicon inafanya kazi. China ingeweza kuwa tayari imechukua hatua za kuchukua eneo hilo. Katika mzozo wa makombora wa Taiwan Strait wa mwaka 1996, Marekani ilituma vikundi viwili vya kivita kuzuia mazoezi ya kivita ya China yaliyolenga Taiwan, ambayo ni pamoja na kurusha makombora. Huu ni mfano maalum wa maslahi yaliyopo ili shambulio lisifanyike.